Mheshimiwa Tundu Antipas Mughai Lissu, makamu mwenyekiti wetu wa chama bara, Mheshimiwa kaimu mwenyekiti dada yangu Gimbi Doto Masaba ambaye ndiye mwenyeji wetu katika kanda hii ya Serengeti, Waheshimiwa viongozi wenzangu wote, wajumbe wa kamati kuu wenzangu, viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, wapiganaji wenzangu wa ngazi mbalimbali, mabibi na mabwana, assalamu alaikum kwa mara nyingine tena. Ndugu zangu, muda sio rafiki sana. Mimi mara zote nikija Shinyanga najiona nimekuja nyumbani, kwa sababu ninaamini wengi wanafahamu kwamba elimu yangu ya kidato cha tano na kidato cha sita niliipata hapa Shinyanga kwenye shule hiyo ya Sheikomu. Kwa hiyo wakati wote nikija najisikia furaha na najiona kwamba ni Tanzania kwenye ziara hii ama operation hii ambayo hii ni awamu ya tatu. Awamu ya kwanza tulikuwa kwenye mikoa ya Tabora, Kigoma na Katavi. Baada ya kumaliza ambako kichama inaitwa kanda ya Magharibi, tulipomaliza kanda ya Magharibi tulikwenda kwenye kanda ya pili ya kichama inayoitwa kanda ya Victoria inayoundwa na mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Na mara baada ya kumaliza takriban wiki mbili zilizopita, sasa tuko kwenye kanda ya kichama inayoitwa Serengeti inayoundwa na mikoa ya Shinyanga, Mara na Simiyu. Lengo la ziara hii na operesheni hii ni kuwafikia Watanzania hasa baada ya kilio na mtikisiko mkubwa wa siasa za miaka 7 chini ya John Pombe, kubwa wa siasa za miaka 7 chini ya John Pombe Magufuli hayati, ambapo Watanzania tulinyimwa fursa ya aina hii, ambapo Watanzania tulisumbuliwa na kukabiliwa na kila aina ya madhila ya katika kuminya haki, uhuru na demokrasia katika nchi yetu. Tunakutana na Watanzania kuwaomba tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa hapo mwakani na uchaguzi mkuu mwaka 2025, tukiamini uchaguzi ni maandalizi. Na namna mojawapo ambayo safari hii tunawaomba Watanzania tujiandae ni kile ambacho Mheshimiwa Heche amekigusia. Tunawaomba Watanzania wote ambao wanaguswa na mabadiliko, wote ambao ni waumini wa haki, uhuru na demokrasia ya kweli, na wale wote ambao wamechoshwa na maisha ambayo tunayoishi sasa, wawe tayari kusimama na kuhesabiwa katika timu ya mabadiliko, katika timu ya mageuzi inayoongozwa na Chadema, chama ambacho kimebakia kubeba imani na tumaini la Watanzania wanyonge, Watanzania masikini, Watanzania matajiri, wasiokuwa na dini, wenye dini na wa makabila yote, na tuwe tayari kuhesabiwa na kusimama kwa kusajiliwa kwenye Chadema. Na hata hapa lipo zoezi linaendelea. Ninawaomba Watanzania wa Shinyanga, ndugu zangu wa Shinyanga, mjitokeze msajiliwe kwenye Chadema, mjitokeze muwe tayari kulipa ada zenu za shilingi 2500 ambao ndio mchango wako wa mabadiliko, ndio mchango wako wa mageuzi, ndio mchango wako wa kuiwezesha Chadema ambako ndio jicho na mboni ya Watanzania kwa sasa, tuweze kuendelea na operesheni hii na operesheni nyingine nyingi zijazo. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Shinyanga katika hilo, tuungane mkono, tushirikiane. Usikubali kuondoka leo bila ya kuhakikisha kwamba umesajiliwa. Na wale wataalamu wetu wanaoendesha zoezi hilo, ninaamini wako hapa na wako tayari kuwahudumia. Hata giza likiingia, tutawasha taa. Kila mmoja hapa asiondoke mpaka ahakikishe kwamba amesajiliwa na amelipa ada yake ya shilingi 2500 na kupewa kadi yake ya Chadema. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili linaloendana na hilo, tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi. Kama nilivyosema, uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji hapo mwakani, lakini pia tupo kwenye uchaguzi wa ndani ya chama ambao tayari unaendelea. Ni rai yangu na ni rai ya chama hiki kuwaomba Watanzania mjitokeze kwa wingi. Wale ambao wanatamani kuwa wagombea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa waandikishe majina yao kwenye ofisi za chama, tuwatambue mapema, tuwapime mapema, tuwaandae mapema, tuwatangaze kwa wananchi mapema, tusisubiri mpaka wakati wa kampeni ndio wagombea wetu wajulikane. Hali kadhalika wale ambao wana nia ya kugombea uchaguzi kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025, udiwani, ubunge na hata urais, chama kimeshafungua milango. Jitokezeni mgombee, mwandikisheni majina yenu na andikisheni, orodhesheni Sajilini nia zenu hizo kwenye ofisi za chama ili na nyie tuwajue, tuwapime, tuwaandae na tuwatangaze kwa wananchi mapema iwezekanavyo. Tunahitaji kuwa na viongozi bora kwenye chama ili tutakapokwenda kuwa na viongozi bora wa kiserikali wanaotokana na Chadema, tuwe na chama imara chenye uwezo wa kusimamia kwa udhati kabisa serikali yake. Hivyo ninawaomba vijana, jitokezeni mgombee nafasi kwenye baraza la vijana la chama BAVICHA. Akina mama jitokezeni, ombeni nafasi za uongozi kwenye baraza la wanawake BAWACHA. Vijana wazee jitokezeni, ombeni nafasi za uongozi katika baraza letu la wazee BAZECHA, na mjitokeze kwenye nafasi za chama nje ya mabaraza. Na linaloendana na hilo, tunaendelea kuitaka serikali ipeleke mapema iwezekanavyo kwenye bunge lijalo la Septemba muswada wa sheria wa kuanza mchakato wa mabadiliko ya katiba ili tuingie kwenye uchaguzi mkuu tukiwa na mabadiliko makubwa ya kisheria, kimuundo na kiutendaji pamoja na mambo mengine kwenye tume ya uchaguzi. Na msimamo wa Chadema umekuwa wazi kwamba tunaamini tunaweza kuipata katiba hiyo kabla 2025, na ni imani yetu kwamba utaratibu wa uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na waziri anayetokana na chama cha siasa lazima atakipendelea chama chake. Tunataka uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ukasimamiwe na chombo kilicho huru, na sisi tunaamini unaweza kusimamiwa na tume ya uchaguzi na sio waziri anayetokana na chama kimoja cha siasa. Jambo la mwisho linaloendana na hilo, ndugu zangu, tunawaomba mtuunge mkono kwenye ajenda ya katiba mpya. Tunawaomba mtuunge mkono kwenye ajenda ya katiba mpya. Tunaitafuta katiba mpya pamoja na mambo mengine tuweze kuyapitia na kuyapunguza madaraka ya rais. Hili halihitaji muda mwingi kuhutubiana. Tumeyaona maisha ya chini ya Rais Magufuli yalivyokuwa, kwa sababu katiba hii ilimpa madaraka makubwa na maneno ya baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere yakatimia. Siku nchi hii ikipata rais mwenda wazimu kwa katiba hii, nchi mtanyooka, na kweli tulinyooka. Tunahitaji pia kuangalia muundo wa muungano wetu, tutoke kwenye muundo wa serikali mbili twende kwenye muundo wa serikali tatu. Na ndio maana dada yangu amesema Wazanzibari tunafaidika sana. Sijui tunafaidikaje, ni mazoea tu, labda Watanganyika mliamini serikali ya muungano ni ya kwenu, kwa hiyo leo akiteuliwa Mzanzibari mnaona kama tunafaidi sana. Muungano huu, serikali ya muungano ni serikali yetu sisi sote. La mwisho tangazo, ilikuwa tunamtarajia mwenyekiti wetu hapa, lakini kwa bahati mbaya akiwa anajiandaa kuondoka uwanja wa ndege wa Arusha, ndege yake ikaonesha ina hitilafu. Na ndege sio gari kwamba utasema hebu tujaribu jaribu, tukiona inasumbua tutapaki, tutaegesha pembeni. Walilazimika wahandisi waifanyie uchunguzi ili wajiridhishe kwamba iko salama, na ndege ikabainika salama. Mwenendo wa saa 10 na dakika 18 waliondoka Arusha, na tunawatarajia hapa kuingia saa 12 kasoro dakika 3. Mkutano mwenyekiti atatuongoza, makamu mwenyekiti atatuongoza namna gani ya kumpokea mwenyekiti, lakini ndege itatua hapa kwa sababu italala hapa na asubuhi ataondokea nayo hapa kuelekea Ushetu. Mungu awabariki sana watu wa Shinyanga, ninawapenda sana, ninawatakia kila la heri. Na sasa ninaomba tujiandae kumpokea makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu ili tuweze sasa kusikia nondo ambazo atakuwa ametuandalia.